Bullion na wana ule mchanga ambao umesafirishwa nje.
Na hapo ndipo tunaibiwa tena.
Hapo
Tena pale.
Subiri sasa bwana.
Sasa hapa amechokoza, unajua kwa sababu gani?
Sasa
nimeanzia kwa sababu
Kwa sababu katika ule mchanga unaosafirishwa kwenda Japani, ngoja nikwambie, una silver, una titanium ambazo wangeweza kuzi na copper.
acha basi, sikiliza kwanza. Sikiliza kwanza, sikiliza. Sawa. Sawa. Hawezi kuza-extract hapa kwa sababu sasa kiwanda kiko wapi?
Ni temperature ya 1500 tu, wangetengeneza mafinance. Kwani ninyi hamwezi? Watanzania kweli hapa tumeshindwa kutengeneza finance ya kuhiti temperature ya 1500 ambayo ndio boiling point ya silver, ya copper. Yakawa yanatoka tu huko kama maji.
Tunaweza.
Sasa kwa nini tusi invest hivyo tunacha alafu wa Japani wale wakishasaidia, na mimi wameshanisaidia hapa hospitali kidogo shilingi milioni 200. Peanut ya hizo wanazo extract kule. Silver is very expensive, titanium inatengenezea ndege. Ila tuibiwe tu hivyo hivyo mpaka siku ya kufa tuta fomu ya nini?
Chukua fomu basi. Unajua ninachosema.
Haya, elezea. Hebu nieleze.
Kwa hiyo tulichokifanya
Mimi watu watalimia meno.
katika nilikuwa mfano tu, kwa sababu nilijua baadaye utakuja kwenye mchanga na dhahabu. Geita wana product moja tu ambayo wao wanatoa mikuo tu, ni bullion. Lakini kwa Bulyanhulu na
Watoto wako wakasome na Mungu atakusimamia kwa sababu Mungu ametuumba wote. Haya, tupige na picha basi. Unaniruhusu tupige picha na mimi? Kweli mama? Haya, na wenyeviti wa vijana na mwenyekiti na DC mje tupige hapa na mama mkurugenzi. Haya. Naomba mumruhusu huyo mama, mumruhusu huyo mama. Haya. Haya mama njoo. Nasema mumwachie huyo mama aje.
Sitaki. Nampa mheshimiwa sitaki.
Mwachie aje hapa.
Niacheni. Niacheni.
Haya, mumwachie huyo mama asogee hapa.
Niacheni.
Mama sikiliza basi na wewe nisikilize. Tulia kwanza mama, hebu mwachieni kwanza atulie mama.
Na nauli.
Haya mama, nieleze sasa vizuri. Tulia mama, nieleze vizuri. Usiwe na wasiwasi, hawakufanyi chochote.
Mheshimiwa, mimi nina familia ya watoto watatu.
Zungumza tu kwa mtoto wako
Mtoto wangu amelawitiwa
amelawitiwa na nani?
na mtu ana miaka 53.
Ndio.
Tulivyoanza kesi nikawaambia, mbona mnasema mtoto ana miaka 20, mnasema ni mwanamke, wakati mtoto ni mwanaume. Picha hiyo hapo,
Mtoto umekuja naye hapa.
mtoto hawezi kufika, anajinyea. Nimeileta picha hapo, nimelalamika kote, kila sehemu.
Mama.
Nimeenda hadi kwa jaji mkuu wa Tanzania, akasema mambo yangu yashughulikie, hawashughulikii. Nimeenda kwa AGP, AGP akampigia simu RPC wa Momba, akasema kwamba huyu mtu hatujamkamata.
Sasa mama, hebu subiri basi. RPC wa hapa yuko wapi? Haya, unaifahamu hiyo kesi? Hebu zungumza hapa.
Hapa sijui
Sogea tu hapo. Usiwe na wasiwasi. Eleza RPC.
Ndio afande. Mheshimiwa Rais, kesi inaonekana ni ya mkoa wa Songwe kwa sababu anazungumzia Momba, sio mkoa wa Mbeya.
Ni ya mkoa wa Songwe. Haya, RPC wa Songwe yuko hapa?
Hayupo afande, hayupo. Songwe ni wilaya mbili.
Mkuu wa mkoa wa Songwe yuko hapa? Hayupo. Haya. Sasa mama, nisikilize, unaitwa nani?
naitwa Swaumu Sati Manjeje, sina huduma ya kuhudumia yule mtoto.
Nisikilize basi mama, mimi nauliza kimoja kimoja. Unaitwa nani?
Swaumu Sati Manjeje.
Haya, mama Swaumu, nimekusikia. RPC wa Mbeya, mfikishie message huyo RPC wa Songwe, mshughulikie swala hili la mama, mchunguze uchunguzi huu, letee taarifa. Msaidizi yuko wapi? Chukua particular za yule mama zote. Sasa mzipige photocopy.
Mama zote wala alafu RPC, ninaomba huyu mama mumtunze, msimsumbue kwa lolote. Haya mama, hizi hapa hela nakupa za kumtunzia mtoto. Njoo sogea hapa. Njoo mama, usiogope. Panda hapa mama. Panda tu mama, na hiyo viatu panda tu. Mama, vaa viatu vyako, panda. Njoo, mvishe viatu vyake hapo. Kanyaga tu hivyo. Panda mama, wala usiogope, njoo. Wewe ni Mtanzania kama Watanzania wengine. Usiogope mama. Nakupa hii shilingi milioni 1 ukamtunzie mtoto, halafu ufuatilie mambo yako. Mungu atakusimamia. Haya mama, asante sana. Aman, hamna tatizo mama, hamna tatizo.
Nisaidie na ulinzi mheshimiwa.
Ulinzi wala usiwe na wasiwasi, nimeshamweleza RPC. Utawapa na namba yako na kila kitu. RPC mchukue nani yake, tufuatilie mpaka tupate ukweli wake mpaka mwisho wake. Haya, dereva yuko wapi sasa? Wapeleke taratibu, usiwape ajali.
Asante.
Umesikia? Unapoingia kwenye usukani unasali kwanza au unaswali, unamtanguliza Mungu. Ili kusudi safari umeianza salama, unaimaliza salama. Ni asanteni.
Tunakutakia
Mimi nilikuwa na wasalimu tu. Nimepoteza muda wenu.
yani sio kupoteza.
Wewe unasoma shule? Uko la ngapi? Unasoma wapi? Wapi? Karagwe Sekondari.
Si kitu cha kawaida kumwona rais anasimama barabarani anaongea na watu. Mimi nimefurahi sana. Mimi ni mpinzani, mimi ni mtu wa Chadema, lakini anayoyafanya kama anawabana wale majambazi, mimi na shida gani?